Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukimsifu tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimimikia alipolala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yangu nina ambao ni washindi sana katika mashindano haya ya Frères et Sœurs Musulmans wakishirikiana pamoja na Kiswahili Halaka. Mbele ya yote, kwanza nimkaribishe huyo ambaye mnamuona hapo mbele. Nianze na mrefu alafu kidogo wa chini yake, ajitambulishe ni kama nani katika musabaka huyu na mara ngapi anashiriki musabaka huyu na imekuwa aje katika musabaka huyu, alafu baadaye inshallah tuendelee na mengine. Fatafadhalu mashkura mahjura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bukuru Hassan na ni mkaji wa hapa hapa Bujumbura Cibitoke, na mara ya pili kushiriki kwenye musabaka huu wa Nusra TV, na alhamdulillah mara zote hizo mbili na bahatikiwa kuweza katika washiriki wa mwanzo, alhamdulillah.
Shekhe hapa pembeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ni Nishimye Idris. Katika huu musabaka ni mara yangu ya kwanza na ndo mara yangu ya kwanza kuhifadhi Qur'ani, ndo kumaliza Qur'ani nzima kamili, na ndo turi ya kwanza, na nimefanya vizuri alhamdulillah, na kuweza kutoka wa pili alhamdulillah.
Moja kwa moja niende moja kwa moja katika maswali yangu. Kwanza ningetaka mheshimiwa hapo ambaye alikuwa kama vile mshindi wa mashindano haya hapa. Tukikuangalia ni kijana mdogo sana na pesa ambazo umezipata ni pesa za miujiza sana, takriban kama dala 1800 kama sikusahau. Milioni 5 ni sawasawa na dala 1800. Unajisikia aje kijana mdogo kama wewe kushika pesa kama hizo hapo na katika umri wako? Maneno madogo inshallah.
Kulia katika wengi ambao wameshiriki kwenye musabaka huu, na nikabahatikiwa kuchukua zawadi ya mshiriki wa kwanza ambayo mwaka huu ilikuwa ni kiasi cha milioni 5. Alhamdulillah, mara yangu ya kwanza kushika kiasi kikubwa kama hichi, na nisema alhamdulillah, si kwa ujanja wangu, na tulikuwepo takriban 20, lakini Allah akanichagua mimi, alhamdulillah.
Naam, shukran. Sheikh hapa naye ni Nishimwe Idrisa. Sheikh, umetuambia ni mara ya kwanza unahifadhi Qur'ani. Juzi juzi hapo umehifadhi Qur'ani kama sijasahau. Na umefanya mashindano, umefanya vizuri sana. Makhrajatul hurufu zilikuwa vizuri sana. Unajisikia aje kwa mshindi wa pili na ndio mara ya kwanza?
Kwanza ni alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka nafasi ya pili si ujanja wangu, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni taufiki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ningependa kutoa ushauri kwa vijana ambao wako sawa kama mimi, wapende kuhifadhi Qur'an, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabi. Ikiwa tunahifadhi Qur'an kwa sababu ya pesa, unahifadhi kwa sababu ya musabaka, hiyo si vizuri. Bora zaidi tungehifadhi kwa sababu ya Allah ili tuweze kuhifadhisha wengine insha Allah.
Kwa ndugu yangu ambaye ni mshindi wa mashindano haya, kwa ikhtisar, kwa maneno machache atuambie yeye maisha yake ya kawaida anafanya nini na anaishi wapi, kazi zake ni zipi, inawezekana umeshaoa au célibataire au iko aje, Sheikh wangu?
Ni kwamba mimi nikamja miongoni mwa waja wa Allah na sijaoa, bali ni mwanafunzi wa chuo kikuu kama walivyosema, na mkaji wa Cibitoke nilivyosema, na si kwamba nina makubwa kama alivyosema Sheikh, hapana, mtu wa kawaida sana kuliko hata wengine wote. Naam.
Nirudishe swali kwa Sheikh wangu Sheikh Idrisa. Sheikh Idrisa, nimefurahi sana kukuona katika mashindano haya. Unaweza kuniambia huyo amesimama pembeni yako ni kama nani kwako?
Nimependa watu wote wajue, ningependa watu wote wajue. Yaani huyu amesimama hapa ndo mwalimu wangu amenihifadhisha Qur'an. Nimeanza kuhifadhi kwa hawa ni mapacha. Nimeanza kuhifadhi kwa Hussein takriban juzu 14. Hussein akaghafilika kuhusikana na mambo ya masomo ya kizungu, lakini pakaja mzuri zaidi ndo huyu hapa ustazi mnamuona hapa, akanihifadhisha mpaka nikamaliza Qur'an kamili. Allah amjaze kheri. Sijui kisi naweza nikasema kwa sababu sioni kisi naweza nikamuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Amzidishie ilmu yenye manufaa.
Amin. Neno limoja kwa mheshimiwa mshindi hapa kwamba anatufuata katika TV yetu ya Shamsuddin TV. Neno limoja.
Ni kwamba neno langu la mwisho ni kutoa shukrani za dhati kwa wasimamizi hasa musabaka huu mkubwa hapa nchini Burundi, kwamba Allah awaongezee nguvu waweze kutumikia kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia awezeshe vijana wetu, seme wakubwa zetu ambao tunashiriki nao katika musabaka, wazidishe juhudi iwe bora zaidi kuliko ingine miaka.
Allah kulipeni kila la kheri, Allah alinde hifadhi zenu, Allah awawezeshe, awaondoe uvivu wa kutokufanya miraja. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.